Habari za wasahu mpendwa mtazamaji wa habari za michezo na burudani popote pale ulipo, karibu kwa mara nyingine tena siku ya leo, siku tulivu, tuweze kukujuza habari kede kede za kimichezo na burudani. Na sasa tunakwenda kuangazia timu zenye wastani mzuri wa kufunga mabao katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Bado haijafahamika nani atasepa na taji la ligi kutokana na mwanzo kuwa mgumu, ushindani ukipamba moto kila idara, kuanzia ile ya ushambuliaji mpaka ya ulinzi. Ikiwa ni mwanzo wa ligi, kuna timu ambazo zina kasi kwenye utupiaji wa mabao zikiwa na wastani unaovutia kila zinapokuwa zinashuka uwanjani. Nyingine bado zinajitafuta kufikia ile kasi waipendayo. Hapa tunakuletea timu saba ambazo angalau zina wastani mzuri wa kufunga kwenye mechi za ligi ni namna hii. Nambari 1 ni klabu ya Yanga ambayo ina magoli 15. Chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, hii ni namba 1 kwa timu zenye wastani mzuri wa kucheka na nyavu. Baada ya mechi tano ambazo ni dakika 450, safu ya ushambuliaji imetupia mabao 15. Kinara mwenye mabao mengi kwa mchezaji mmoja mmoja hakuna isipokuwa watatu wamegongana wenye kutupia mabao matatu matatu. Ni Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Hawa wote wanalijua lango lilipo. Ni wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 30. Mbali na kuwa imara kwenye kucheka na nyavu, ukuta wa Yanga ulitunguliwa mabao mawili kwenye mechi zote zilizoshuka uwanjani. Klabu namba 2 ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imetupia magoli 14. Ni mbinu za Robertinho Oliveira zilitumika kwenye mechi tano kusaka ushindi. Safu ya ushambuliaji ilitupia mabao 14 ikiwa ni namba 2 kwa timu zilizofunga mabao mengi kwenye ligi. Ina wastani ya kufunga bao moja kila baada ya dakika 32. Kinara wa kutupia mabao kwenye kikosi hicho ni mshambuliaji Jean Baleke ambaye katupia mabao matano. Nambari 3 ni Azam FC yenye magoli 10. Matajiri wa Dar ni timu kubwa inayomiliki uwanja wa Azam Complex, ni mabao 10. Safu ya ushambuliaji ilitupia ndani ya dakika 450. Ni namba 3 kwenye ukatili na kucheka na nyavu. Namba 1 anaitwa Faisal Salum, ni kinara ndani ya timu hiyo akiwa katupia mabao 4. Ina wastani ya kufunga bao moja kila baada ya dakika 45. Yusufu Naro raia wa Senegal ananoa vijana hao ambao mchezo ujao kwenye ligi itakuwa dhidi ya Yanga. KMC, Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons magoli 6. Timu tatu zina wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 75. Siyo kazi bora kwa timu hizi, hivyo zina kibarua cha kufanyia kazi safu zao za ushambuliaji kuwa imara kwenye mechi zijazo za ligi. Mbali na maboresho ya upande wa mshambuliaji, rekodi zinaonyesha kuwa timu hizo kuna shida kwenye ukuta na kuruhusu mabao mengi kwenye mechi walizocheza. KMC ilifungua pazia kwa kufungwa mabao mengi na Yanga, ilikuwa mabao 5 uwanja wa Azam Complex. Kwa mechi tano ni mabao 8 timu hiyo ilitunguliwa. Mtibwa Sugar kwenye dakika 450 ilitunguliwa mabao 10, wastani wa kufungwa bao moja kila baada ya dakika 45, huku Prisons ilitunguliwa mabao 11, wastani wa kuokota nyavuni bao moja kila baada ya dakika 40. Sasa ni Tabora United yenye magoli 5. Ni msimu wake mpya ndani ya ligi ikiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 90. Angalau inaingia kwenye orodha ya timu 7 ambazo zinauchwa kufunga mabao kwenye mechi wanazocheza. Ukuta wake ni mabao 6 ulitunguliwa, hivyo benchi la ufundi bado lina kazi kuimarisha pande zote mbili, kuanzia ile ya ushambuliaji na ile ya ulinzi kufikia malengo. Taarifa hii ya habari imeletwa kwako nami Augustine Arnold Jacobo. Asante kwa kuendelea kuwa nami. Kikubwa endelea kufuatilia kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Hapana shaka nikutakia wakati mwema, tukutane tena inshallah.